Kitendawili kinazidi kuzunguka mauaji ya mwanamke wa miaka 73 na mwanawe waliopatikana wameuawa kinyama katika mtaa wa South B hapa jijini Nairobi. Maiti ya Judith Wanjiku Mwai na mwanawe wa kike mwenye umri wa miaka 47 zilipatikana jana jioni ndani ya nyumba yao. Baadhi ya majirani, bawabu pamoja na jamaa za marehemu wamehojiwa na maafisa usalama kuhusiana na tukio hilo, kama anavyotueleza Elphas Lagat.
Wingu la utata lilizidi kutanda katika eneo la Golden Gate, mtaa wa South B jijini Nairobi, baada ya Judith Wanjiku Mwai na mwanawe wa kike Catherine Nyaguthie kupatikana wameuawa kinyama Jumatatu alasiri.
Huwa mmoja anaenda kwanza, mwingine angojee mgonjwa. Akirudi ndio huyu sasa naye pia anaenda. Lakini jana mimi hakuna chochote, Sunday hakuna chochote yoyote mwenye alitoka.
Kwa mujibu wa bawabu wa kushika doria katika eneo hili la Golden Gate, Judith na Catherine walionekana mwisho mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Jumapili baada ya harakati zao na hatimaye kupatikana jana jioni wakiwa na alama zilizoashiria kuuawa kwa kunyongwa.
Judith Wanjiku Mwai lying in a bed facing downwards, and later on she also went to the next room and she was able to find out the daughter, Catherine Nyaguthie, also was no more.
Judith mwenye miaka 73 alikuwa katika harakati za kumhudumia mumewe John Mwai ambaye amekuwa mgonjwa na amelazwa katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Kwa kawaida mama na mwanawe walibadilishana zamu kumwangalia mgonjwa wao.
Two of my cousins had tried calling me, and it's not kawaida because they are the guy who had tried calling me, they are brothers, and it's not kawaida for two brothers to, yes, we communicate, but it's not kawaida for them to call you at the same time.
Kwa mujibu ya mkuu wa uchunguzi kutoka idara ya jinai eneo la Makadara, Henry Kiambati, kiini haswa cha mauaji hayo ya kikatili hakijabainika kikamilifu licha ya uchunguzi kuanza rasmi. Jamaa na marafiki wamesalia na maswali chungu nzima, huku wapelelezi wakiendeleza uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, eneo la South B, Nairobi.